Hamna, lakini hujakaa kimoja, yani umekaa kama unasindikiza maharusi vile. Alafu kama nishakuona na rais wa hapa nani, rais wa hapa Habari Maalum kisindikiza harusi fulani hivi. Nikasema sawa, hiyo nao ni moja ya kazi ambazo huwa nafanya. Rais anakumbuka vizuri tulikuwa naye, tulikuwa tunasindikiza harusi fulani. Ameongea leo, ameongea sijaamini. Siku ile alikuwa anakata maono kuna harusi, nikasema ha, ni rais hapa. Sasa nikamwambia yule mdada kwamba kama yani unataka mtu wa aina gani ndio afanye stand up comedy. Akasema hey, kaneno na swala la kuulizika hilo. Wanafanya stand up comedy ni watu ni sura ngumu. Watu na sura ngumu wanafanya stand up comedy wewe. Ha. Ha. Nikamwambia kama wanaofanya stand up comedy ni wenye sura ngumu tu, basi Harmonize angekuwa anamkimbiza Mr Bean sasa hivi. Watoto wa habari maalum, watoto wa kike wametusumbua sana, wanafunzi wa Mount Meru. Mwanzoni ni wakati nimefika fika hapa nikiwa nikitongoza watoto hapa kibuti. Nikitongoza kibuti. Sio kaza kibuti, nikasema shida ni nini? Nikajua kumbe shida nilikuwa najisema bana mimi ni mwalimu. Sasa watoto hapa habari maalum hataki walimu, maana walimu wanasema kumbe. Ya kwanza kuoa mapema, ya pili madeni. Sasa wakasema mwalimu. Ah, mwalimu. Wamejaa madeni hao wewe. Atakupiga mimba kwa kesho kutwa. Tena hakuwahi kwa ndoa. Asuga tukae mnakaa ndani basi. Nani wewe na mwalimu? Ha. Inahusu. Nikasema fresh. Sasa nikasema cha kufanya ili nipate mtoto hapa habari maalum. Atakaye niuliza kuanzia leo sisemi mimi ni mwalimu. Hata sasa hivi nimedress hapa. Huwezi kujua mimi ni mwalimu. Sema ah, jamaa wapi huyu? Anasema ah, jamaa leo anapiga banking finance nini? Kwa hiyo kutana watoto wa mwalimu anamwambia, "He, mambo kaka, fresh, vipi dada?" Ah, poa. Dada, unasoma nini pale? Ah, mimi nasoma somo journalism hapa habari maalum. Ah, mimi nasoma public relation and marketing hapo Mount Meru. Na wakati ni teacher. Kila yetu wow. Lakini previous nilikuwa nikisema bana mimi ni mwalimu. Mwalimu. Wewe nenda tu. Hapo wakaanza pigo zao sasa dada kwamba ah, unajua sisi nikamwambia mdada unataka mwanaume wa design gani? Ah, mimi nataka mwanaume cha kwanza tall, handsome, understandable person ambao yani ni mwelewa, anaweza kanielewa mimi. Nikasema sasa kwa mfano na sisi boys tukaweka categories zetu sasa, labda kwa mfano ehe, na sisi tuweke categories sasa kwamba tunataka mwanaume wa design, mwanamke wa design hii. Usoni awe mweupe, asiwe mweusi. Mpaka hapo wengine mngekuwa hamna wanaume. Awe na dimples kidogo. Mungu anaona. Hizo pigo mwache. Mwache hizo mambo. Kwa hiyo ndio maana nakuta walimu wengi hawapendi kujitaja kama wenyewe ni walimu. Walimu na mambo mengi sana. Tusikie hapa alafu walimu tukiwa huku time. Okay. Nilikuwa na mambo mengi ya kuongea lakini naomba niishie hapa. Thank you.